Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bila kupoteza wakati nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye peji ya Tanashadonna Oketch ambapo aliweza kuja na kuposti picha kama ujuavyo Tanasha pamoja na Fahyvanny naweza kusema kwamba ni marafiki, na tunaona Tanasha aliweza kuweka picha yake mpya akiwa amekaa kwenye kochi moja hatari sana amazing, akiwa katika nguo yake nyekundu, tunasema lady in red, yani hii ni nguo ambayo ni red au sio? Na tunaona ameshika kiuno pale, ameweka pose lake amazing sana. Sasa tunaona ni kwamba Lady in Red kikweli amependeza sana Tanashadonna Oketch, na tunaona Fahyvanny ambaye ni mke wa Rayvanny ambaye wamebarikiwa kupata mtoto mmoja na mtu mzima Rayvanny kutokea pale lebo ya WCB ameweza bwana kuja kumpa pongezi zake Tanashadonna Oketch kwa pozi, lakini pia picha matata sana na pia amependeza mno. Sasa kumeweza kuzuka ujumbe mrefu sana, wengi wameweza kuja kutoa maoni yao hapa, na ningependa kukusomea walichokizungumza na pia kujua ni maana gani wanayomaanisha, pengine kuna kitu kizuri pengine wamekiona. Sawa. Sasa Fahyvanny mwenyewe baada ya kuona picha ya Tanashadonna Oketch akasema kabisa kwamba akaweza kuweka fire, au sio? Ameweza kuweka fire na pia ameweza kusema kwamba hii picha ni ya moto na kiukweli tunaona kabisa ni kwamba ni picha ambayo ni nzuri na ni muonekano mzuri kiukweli, na tunaona hapa Tanashadonna Oketch naye pia akamjibu kwa kopa, hii ikiashiria kabisa kwamba amependa, ameweka upendo. Mwingine akaja kuweka kopa la red, mwingine akisema Fahyvanny wajane walichachuka au sio? Wanaitwa wajane kwamba labda waliachana na huyu Tanasha aliachana na Diamond na Fahyvanny aliachana na Rayvanny. Kwa hiyo kama waliachwa, kwa hiyo wanatania kama namna hiyo. Wakisema kwamba mkiwa mjane ndio unapendeza hivi, kwamba Fahyvanny ukiwa mjane ndio unapendeza hivi. Sasa jamani, mjane ni mtu ambaye amefiwa na mume wake, kwa hiyo sio jina zuri sana. Mwingine anasema kwamba Fahyvanny da, Rayvanny kafeli wapi kukuacha cha urembo na kwenda kwa domo cha ijaba. Akimaanisha kwamba kwa urembo alionao Fahyvanny hatakiwi kabisa Rayvanny kumwacha mrembo huyu. Na kwa nini ameenda kwa domo cha ijaba? Yaani domo cha ijaba ni yule jamaa ambaye ni katuni mwenye mdomo mkubwa. Kwa hiyo anazungumzia Paula kwamba hivi vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba jamani, eti wajane kwani hawawaoni waume zao, wamecomment acheni. Haya. Mwingine anasema kwamba watu ni vichaa. Haya bwana. Mwingine akasema Fahyvanny we love you, kwamba Fahyvanny tunakupenda. Tunaona mwingine hapa amekuja kuweka emoji za upendo kusema Tanasha made for herself, wow, go sisi God love you, kwamba ameweza kufanya mambo yake mwenyewe na pia ameweza kutengeneza uzuri na pia kuweza kuweka mazingira yake yakawa mazuri kwa muonekano au sio? Lakini pia tunaona the way ambavyo amependeza. Mwingine akaja hapa na kuweka na kusema kwamba Tanasha akacheka na akisema kwamba wanapeana moyo. Kupeana moyo vipi? Kwamba Tanasha pamoja na Fahyvanny, tunajua Chui Rayvanny alikuwa na mahusiano na Fahyvanny wakaachana, lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch alikuwa na mahusiano na Diamond. Tanasha alikuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo ni kama anasema kwamba wanafarijiana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kupeana support, na pia tunaona so many times tunaona Tanasha pamoja na Fahyvanny wamekuwa wakionyeshana upendo, lakini pia wakiwa wakitembeleana, na pia ni watu ambao wanapeana moyo na kuweza kusapotiana hapa na pale, kuonyeshana kwamba kabisa kwamba ni watu ambao wanaheshimiana mno. Lakini pia ni kwamba Fahyvanny sasa hivi yeye binafsi tunaona inasemekana kwamba Ni kwamba Rayvanny kumwacha Fahyvanny ni kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kutokea, ni kwamba walishindwa kuendana vizuri, lakini tunaona Fahyvanny yeye hajaacha kupiga picha nzuri, picha kali, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye asikilizi ya watu na amekuwa akipiga picha tofauti, photoshoot ambazo ukiziangalia kwa umakini unaona kabisa kwamba mrembo huyu kiukweli anapendeza kweli, na tunaona mashabiki ni wengi sana, na pia tunaona amepiga picha mbalimbali kama moja hivi amekuwa ameweza kushika kama kitu kama ni sabuni sijui kitu kama hicho, na kikiwa kama kina dola hivi au sio. Lakini pia tunaona kwamba ameweza kufanya katika concept yake inaitwa ni Scream All Youth Award, ilikuwa ni tarehe 8 edition, winner ilikuwa ni Fahyvanny, social media influencer. Kwa hiyo aliweza kushinda kuweza kushinda Fahyvanny. Kwa hiyo hizi ni connection za hapa na pale kushirikiana na Tanashadonna Oketch, lakini pia ni watu ambao wanapeana connection. Kwa hiyo Fahyvanny ameshinda tuzo nyingi sana, na hizi kama Scream Award ameweza kushinda, au sio? Ameweza kushinda, na pia tunaona hongera zilikuwa kwake, na ilikuwa ni tarehe 8 Septemba aliweza kushinda hiyo tuzo, na tunaona kabisa kwamba wenyewe waliweza kumtangaza kupitia ukurasa wao wa Instagram, na tunaona social media influencer. Kwa hiyo yeye pia anawa influence watu, na tunaona kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo yeye pia ameweza kushukuru, na watu walikuja kusema kwamba wanafurahi. Mmoja anasema hongera dear, may God keep you shining. Mwingine anasema so proud of you, Fahyvanny, congratulations, nafurahi kwa kila jema kwako. Wengi wameweza kumpa pongezi nyingi sana kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo ukaribu wa Fahyvanny pamoja na Tanasha, tunaona kabisa ni kwamba ni watu ambao wana imani kwamba hasa wanazozifanya, lakini pia chochote wanachokifanya ni kitu kizuri, au sio? Kwa sababu tunaona picha ambazo anapiga Tanashadonna Oketch na Tanasha Donna na Fahyvanny pamoja na Tanashadonna Oketch, tunaona ni kama wanaelekeana hivi, na kila mtu amekuwa akipata heshima yake kwa upande wake. Kwa hiyo tunaona Fahyvanny ameweza kukubali kabisa kwamba Tanasha yuko vizuri sana, naye pia Tanasha huwa anamtembelea Fahyvanny. Kwa hiyo tunaona ukaribu huu pia unaweza ukazaa matunda na pia wakaweza kufanya kitu kizuri sana, na pia kuweza kushauriana mambo ya hapa na pale, kuhakikisha kabisa kwamba wanatembeleana na vitu kama hivyo na kuweza kupeana connection za hapa na pale. Kwa hiyo Fahyvanny amekubali kabisa kwamba Tanasha ni mkali na pia ameweza kufanya vitu vikubwa, lakini pia tunaona Diamond na Rayvanny, hawa ndio wake zao pale WCB. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.